Kama kuna mtu Kenya hii atapata tabu kubwa, tabu kubwa sana, ni mtu anaitwa William Ruto. Unajua Ruto aliambiwa kitambo, akaambiwa Wakenya asifikirie ati Wakenya wote anaweza wakusanya aweke ndani ya mfuko. Sasa Ruto amekaa na wakora wa Kisii pale, watu wa wash wash, akina Silvanus Osoro wamekaa hapo na Zaheer Jhanda na Don Bosco Gichana, wanafanya maneno zao hapo. Hao wakora wanamdanganya ati sasa Wakisii wote wako nyuma ya Ruto, wamewaweka mfuko. Leo ameaibishwa vibaya sana. Anakuja kuweka mkutano town Kisii katikati, amebypass viongozi wa Wakisii, amebypass wafanyabiashara wale wakubwa wa Kisii, amebypass group ya vijana hapo inaitwa Chinkororo. Yeye anakuja tu na kiburi yake, anakuja kuweka mkutano town center. Amefurushwa vibaya sana. Na William Ruto asipobadilisha mienendo yake na tabia zake za kukosea viongozi heshima, hiyo aibu atazidi kuipata hivyo hivyo tu. My friend, kama mimi hakuna vile naweza toka hapa ati niende Kisumu, nianze kuitana mikutano huko, nianze kuaddress watu wa Kisumu, niko nimebypass viongozi. If I want to hold mkutano Kisumu, ni watu wa huko niongee, nitafute ni nani wako na usemi pale, niwaambie waniitie watu, niwapee agenda ambayo nataka kuambia watu, wasikize, waniambie yenyewe hii ni kitu mzuri, hata ukikuja kuambia watu wetu, wanikusanyie watu, mimi nikuje niwaongeleshe. Lakini siwezi anguka tu kutoka juu hivi kama mvua, nikuje ati hapo naanza kufanya fanya mikutano. My friend, nitapigwa. You cannot bypass zile protocol na itikadi ambazo watu wanaishi nayo. And my friend William Ruto, it is too late for you to change. Sababu wewe uko na roho ngumu kama ya mamba na huambiliki. I know it all. Aibu kidogo kidogo namna hiyo zitakufuata mpaka dakika ya mwisho.